Hapa Navakholo niko tayari kuunga Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mnavyojua Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi Waluhya tukimpigia kura peke yetu. Ni lazima tutafute marafiki wa kutoka nje, si ndio? Nyinyi mnajua mimi ni deputy party leader wa chama gani? Wa chama gani? Na mkubwa wangu anaitwa Rigathi Gachagua. Amenituma niwaambie taarifa maalum. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ameniambia kwamba yeye amefunga kura milioni 7 za pale mlima, na ameniambia niwaambie kwamba Rigathi Gachagua ako tayari kufanya kazi na Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, nyinyi mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Nikisema Sifuna mnasema Riggy G. Riggy G! Sifuna! Riggy G! Sifuna! Hii imeenda bana. Your Excellency. Your Excellency, wajua Sifuna hajazoea kuitwa Excellency. Anashtuka shtuka. So Mheshimiwa Your Excellency Sifuna, mimi nataka kuhakikishia kwamba hapa Navakholo wameumia sana kwa sababu ya uongozi wa Museveni. Mnajua Museveni? Mnajua Museveni? Haya, hiyo tumemaliza. Tusiongee maneno mingi, si ndio? Mimi nawaomba tafadhali. Ninawaomba mwaka wa 2027 mkipigia huyu Edwin Sifuna kura ya urais hapa chini kwa kiti ya ugavana. Mnajua gavana wenu 2027 anaitwa nani? Cleophas nani? Wangapi wanasema Cleo, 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 Cleo? Ya mwisho, mimi nimehurumia jamaa yangu fulani anaitwa William Ruto. Huyu Edwin Sifuna ameshika masikio ya Ruto, amepanua upande yote. Huyu Natembeya ameshika mikono ya Ruto, amepanua upande yote. Huyu Boni Khalwale ameshika miguu ya Ruto, amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika Ruto makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema harambee mnasema finya. Harambee! Harambee! William Ruto! Kasongo!
Asante sana Mheshimiwa Cleo. Sasa tunataka tusikize Boni Khalwale, alafu Navakholo. Tulia tu, tulia. Navakholo oye! Si munajua tumejenga timu kubwa. Timu imeenda mpaka Kisii, imeingia Pwani, imeingia mpaka Northeastern, wote watawasalamia, si ndio? Tuko na seneta kutoka Kisii anaitwa Richard Onyonka, lazima awasalimie. Sasa Mheshimiwa Boni Khalwale, tafadhali tu introduce kwa kikosi yetu ya Linda Mwananchi ya hapa Kakamega. Asante sana.
Aya, vana veru bibunyala mrembe. Mimi ndio Khalwale, mtoto wa Mzee Musa wa Khanu Wanjala kutoka hapa chini. Mimi ndio shemegi wa Eric Were, shemegi wa Josephat na shemegi wa David. Huyu mtoto amesimama hapa, nataka muone vizuri. Huyu ni mtoto wa mama Josephine Omina mwenye amenizalia Josephine mtoto wa Wanjala kutoka hapa. Asante sana. Huyu kaa chini, kaa chini. I'll call you.
Thank you. Bana yangu ni haya. Kwa heshima ambayo niko nayo nanyi, ninaomba mniruhusu nipeleke salamu zangu za heshima kwa shemeji yangu Mheshimiwa Wangwe. Sifuna, Mheshimiwa Wangwe akiwa kijana mdogo kama wewe alitamani kuwa mbunge hapa, na siku hiyo Kulunda alikuwa amelala. Kweli urongo? Sifuna, nilikuja hapa, Edwin, amini usiamini, Wangwe hakuwa hata na posta. Nikampatia pesa, nikampatia nomination certificate, nikatembea kwa wanamwa banje bano, nikamuomba, mkakubali, mkateua Wangwe. Kweli urongo? Sasa salamu yangu kwa Wangwe ni kwamba Wangwe, kama ilikuwa mzuri ukiwa na miaka kama ya Edwin, mimi kushika mkono, tafadhali ungana na mimi tushike Edwin mkono na yeye afike mahali vile wewe ulifika mahali. Jambo la pili, ninakuja hapa mwenye wakhwasi banji kumwambia kwamba mimi ndio nilileta Ruto. Ruto akatuahidi hii barabara kutoka hapa mpaka kwenda Samizi Eramwiriho. Ruto ni muongo ama ni mtu wa kusema ukweli? Wangwe asikuja hapa akamwambia ati wameweka katika mpango. No, hii ndiyo bajeti ya mwisho, na katika bajeti ya mwisho hii barabara haiko. Wanatufanyia mchezo, wafanye drama, tutoke bila kitu. Kwa hivyo mimi nasema muongo ambaye anaitwa Ruto riswa. Ruto! Ruto! Jambo langu la mwisho, hii hospitali, vijana we, hii hospitali hapa, Mheshimiwa Newton Kulunda alipolala aliwacha kama ni health center. Kulunda akaniambia akiwa kwa hospitali, niitie Soita. Tukaenda, akatuambia nguvu imeisha, muhakikishe kwamba Wanyala wapate vitu vitatu: wapate hospitali, wapate constituency, wapate district. Nimeleta district, nimeleta constituency, lakini hospitali lenye tulileta, Mheshimiwa Barasa amekataa hii hospitali. Mr. President, male ward hapa iko na vitanda vitatu, 3 beds. Female ward hapa iko na vitanda vitano. Ninaomba Barasa kwenda nyumbani, munipatie nafasi. Mimi kama dokta nitanyorosha hospitali ya Navakholo, nitanyorosha health centers zote, and I want Navakholo, I am going to build here an ultra modern 200 bed hospital yenye itaitwa Newton Kulundu Memorial Hospital. Bana yekura ya gavana mukhabayira khuta mbulira abana bandu bikomba benya bugavana, hapana makosa. Hata huyu Edwin wakati atakuwa rais atapishana na Ruto, hata shinda bure. Kwa hivyo mimi niko tayari wakati ninatafuta ugavana mpaka nishindane na wenzangu. Wewe kama uko mahali unataka kuwa gavana wa Kakamega, you will have to meet the bullfighter of Kakamega, Dr. Boni Khalwale. Nimetembea na viongozi wenu hapa. Wa kwanza ni kijana wetu Stano. Stano.
Stano Chando.
Abanyala bandombi muche muyera mwali mwekombo khuwona President Sifuna singuona khumulechile musangaye khumuona. Basi nise Stanley Ochango mwana wenye omwe ula Navakholo muno. Mimi niko na furaha sana siku ya leo kutembea hapa na rais yule ambaye tunapenda Sifuna ambaye anakuja 2027. Na huyu Sifuna mimi ni rafiki yangu kwa sababu alipotoka Msingu baada ya miaka 6 mimi niliingia kwa hiyo kiba, alikuwa analala hapo Taifa. Na ndio maana leo hii ni mshapu tu kama vile mimi watu wale material ya Msingu. Nataka niwaambie hivi na niambie rais, kuna tu ombi moja umesema hapa ya kuhusu huyu mbunge Wangwe. Wewe Sifuna najua unatembeanga na mbunge hapa Kalasinga, huyu Jack Wamboka ni rafiki yako. Ukikaa nao watakuambia hamuna hata siku moja maji inaweza changanyika na mafuta. Mabrokers wale wa serikali hawawezi changanyika na viongozi shupavu kama Sifuna. Kwa hivyo hamuna siku hii jamaa atakuja kujoin hii timu. Tunataka tushikane, tupeleke watu wote ambao hawajafanya kazi nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, makofi.
Asante.
Mheshimiwa Sifuna, huyo Chando Ochando tulipokuwa Kakamega jana, Sifuna, huyu mheshimiwa wako aliona ile pressure nilikuwa nayo saa 12 asubuhi leo, amekuja kwangu akaniletea 100,000 ya kunisaidia. Asante sana. Sasa microphone ikuje kwa kiongozi seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi.
Haya, Navakholo harambee. Msemi vizuri. Harambee! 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 Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga. Watu wa Navakholo, nataka munisikize vizuri. Unajua hii timu sisi na Sifuna tulikuwa ndani ya chama cha ODM, na mnajua tumedhulumiwa. Ile Sifuna alikuwa nayo walinyang'anya yeye, mimi wakaninyang'anya pia, na pia wakanitumia majambazi. Simuliona? Simuliona? Nikawacha damu yangu kule. Sasa mimi nataka kuambia viongozi ambao wako hapa, hii mambo ya Sifuna sio rahisi. Hii mambo itakuwa na uchungu, na mkuwe tayari kuvumilia hiyo uchungu. Uchungu ya kwanza, sisi tunaambia Sifuna tutengeneze chama, si ndio? Uchungu ya